Leo ni Machi 11. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Eloji, padre na mfiadini. Eloji alizaliwa mwaka 818. Alikuwa mtoto wa seneta mmoja wa mji wa Cordoba ambao uko kusini mwa nchi ya Hispania. Mji wa Cordoba wakati huo ulikuwa na wakazi nusu milioni na baadhi yao walikuwa Waislamu. Mji huu ulikuwa kitovu cha elimu ambayo ilivutia watu wengi, wanataaluma kutoka pande zote za bara Ulaya. Eloji alipata elimu bora chini ya abate maarufu aliyejulikana kwa jina la Espelindeo. Baadaye alitembelea Navare kaskazini mwa nchi ya Hispania, na kule alipewa daraja la upadre na akateuliwa kuwa gombera wa seminari ya Cordoba. Eloji alipenda sana kusoma na aliishi maisha matakatifu. Alikuwa na kipaji cha kuhubiri na alikuwa mnyenyekevu sana. Watawala wapagani waliruhusu dini ya Kikristo kwa miaka yote 130. Wakati wa utawala wa Uhispania, ili mradi tu kila mtu alilipa kodi kadiri ya sheria. Lakini mwaka 850 madhulumu dhidi ya Wakristo yakaanza, ambapo Wakristo wengi walikufa kwa ajili ya imani yao. Mtakatifu Eloji alifanya mengi sana kwa mahubiri na maandishi, kuwatia moyo Wakristo waliokuwa wanateswa na kufungwa gerezani. Aliandika vitabu vitatu maarufu sana. Cha kwanza ni Ushauri wa Kufa Shahidi, kitabu ambacho kiliwatia moyo mabinti wawili Flora na Maria washike imani hata ikibidi kufa. Kitabu kingine ni Kumbukumbu ya Watakatifu, ambacho kinahusianisha majaribu ya wafiadini na utetezi wa imani. Kitabu hiki kiliwatia moyo mashahidi walioteswa kukiri imani yao, na hiki kilijulikana sana na kusambazwa kwa watu wengi, kikiwahimiza Wakristo wasikane imani yao. Askofu mkuu wa Toledo nchini Hispania alipokufa, mapadre na wenyeji walimteua Eloji awe askofu wao. Ilikuwa ni mwaka 858. Lakini kabla wajumbe hao hawajafika Cordova kumwomba aende nao, alifungwa mara ya pili na hivyo hawakumpata kama askofu wao. Na sababu ya kufungwa kwake mara hiyo ilikuwa ni kwamba alimpokea kwake Lucrecia, binti mmoja wa Kiislamu aliyekuwa ameiongokea dini ya Katoliki kwa msaada wa Mkristo mmoja wa jamaa yake. Wazee wake Lucrecia walimsumbua kila siku na kumshurutisha akane dini ya Yesu Kristo. Lakini Lucrecia alikimbia na kuja kwa Padre Eloji kupata shime. Eloji alimficha nyumbani kwa umbo lake. Waislamu waligundua na basi walimshtaki Padre Eloji kwa kadhi. Eloji alipoletwa barazani, kadhi alimuuliza, jinsi gani umeficha kwenu mwanamke wa Kiislamu? Padre aliitika, mtu yeyote ajaye kwetu kutaka kuelezwa dini, sisi mapadre hatuna budi kumpokea na kumfundisha dini, kwa sababu ndiyo ujumbe tuliopewa, ndiyo mambo yatupasayo kufanya katika dini yetu. Kadhi alipoona hata mweza, alitafuta vipengele, akamwambia, Basi mkane Yesu Kristo kwa midomo tu mbele za watu wangu hawa. Tena ni hiari yako kushika imani yako ndani ya moyo wako. Ukikubali kufanya hivyo, nitakuacha. Utaweza kwenda zako ukawafundishe watu wako kama kwanza. Padre alikataa shauri hilo kwa vile alilichukia mno. Kadhi hakuweza kuvumilia kukataa kwake. Alimkaripia akimwambia, "Nyamaza au utakufa." Padre hakufadhaika kwa kitisho hicho. Alizidi kusema, mwishowe alihukumiwa kwa kukatwa kichwa chake. Alipelekwa nje hata alipokwisha fika kwa muuaji. Alipiga magoti, akainua mikono yake juu, akafanya ishara ya msalaba na kusali, akijitoa sadaka, akiunga mateso yake na mateso aliyoyavumilia Bwana wetu Yesu Kristo msalabani. Kisha aliinama kichwa chake, akapigwa kwa upanga, akafa. Lukresia naye hakukubali kukana dini yake. Naye alikatwa kichwa chake siku 4 baada ya kuuawa kwa Mtakatifu Eloji. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Teresia Margareta Redi, mtawa. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Machi 11, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Eloji, padre na mfiadini, pamoja na Mtakatifu Teresia Margareta Redi, mtawa. Mtakatifu Eloji, padre na mfiadini, pamoja na Mtakatifu Teresia Margareta Redi, mtawa, mtuombe.